Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio ya sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa, na karibu katika kipindi chetu cha Sauti ya Vijana. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa, leo tumetembelea eneo hili la Tandika ambapo tumekutana na kikundi au umoja huu unaofahamika kama kikundi cha kusaidiana cha watu Wananyumbu, kifupi chao wakijiita Kikuna. Kikundi hiki tutakifahamu wanashughulika na vitu gani, na pia wao kama Kikuna wana hasa tunasema wanajihusisha na vitu gani. Basi katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini pia mpiga picha wangu ni Steven Igaisa ambaye pia tutakuwa naye katika kipindi hiki cha Sauti ya Vijana. Tunakusihi kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ambavyo awali tulikutambulisha kwamba leo tuko eneo hili la Tandika na hapa tumekutana na kikundi kinachofahamika kama Kikuna, yani ni kama umoja wa kusaidiana wa watu Wananyumbu. Na wewe ukiwa kama ni mwenyeji kidogo wa njia hii ya kusini, basi bila shaka mji huu wa Nanyumbu utakuwa unaupata vizuri kabisa. Na hawa vijana wameamua kuungana hapa na kutengeneza vikapu vinavyotokana na malighafi ya plastiki. Hivyo basi endelea kuwa nasi mtazamaji, ili uweze kujionea mwenyewe shughuli zote zinazofanyika katika eneo hili la Tandika kutoka kwa vijana hawa ambao wanaunda umoja huu wa Kikuna. Na moja kwa moja tutaungana na kijana ambaye au mdau ambaye yuko katika eneo hili na atajitambulisha jina lake, atatueleza yeye katika kikundi hiki ni nani na shughuli gani wanaendelea kuzifanya hapa. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Juma Kambona.
Naam. Ndugu Juma Kambona, wewe ni kama nani katika umoja huu ambao wenyewe mnauhitaji umoja huu?
Mimi ni kama katibu wa kikundi hichi na tulitoa neno hili baada ya kuona watu tunaofanya shughuli hizi ni watu wa kusini, hususan ni wilaya ya Nanyumbu. Kwa hivyo tulivyokuja hapa, kwanza tulianza kwenye makapu ya milala, lakini kwa sababu sisi ni watu wabunifu, tuliona moja kwa moja baada ya soko letu la milala kupotea, tukaona basi tubuni mbinu zingine ili kupata kipato. Ndio tulivyoshirikiana tukapata hizi kamba zinazotoka kwenye viwanda ambavyo wameshafunga vile viwanda, mizigo wanafungua.
Umesema kwamba awali mlikuwa mnatumia malighafi nyingine ambayo umeita milala. Wakati huo ambao mnatengeneza mali hiyo vikapu kutokana na malighafi ile ambayo mlitengeneza awali na sasa mmebadilisha kuja katika malighafi hii. Mwitikio mzuri hasa mmeuona umepatikana katika upande upi
Kwa sasa kama tungekuwa tuko vizuri kwenye mwenendo tulionao, naona utatusaidia sana wa malighafi hizi ambazo, kwa sababu hizi uzuri wake kwanza ukishatengeneza huwa haziishi haraka, na hata wateja wetu huwa wanafurahi sana wanapochukua hii mali, kwa sababu inakuwa ni ya muda mrefu.
wa malighafi hii ya plastiki?
Ukichukua basi tena umeshachukua. Lakini yale malala yalikuwa yanatusumbua kwamba wateja wetu walikuwa wanatulaumu sana, ili akinyeshewa mvua au akienda sokoni akishaweka bidhaa zake ambazo zimechanganyika na maji, basi lile kapu linakuwa sio kapu. Lakini hizi hapa uzuri wake, hata dada akichukua kama hichi kilichokuwa tayari hapa, kama hiki, unaona, anaweza anaweka tu vitu vyake hapo, hata akiweka vya maji huwa havimsumbui. Akishafika nyumbani analisafisha, analianika, kesho linafanya mambo mengine. Kwa vile kwa sasa hivi tunashukuru sana, na hata wateja kidogo wameamka.
Hiki kikundi mmekiita kikundi cha kusaidiana Nanyumbu na kifupi chake ni Kikuna. Kwa nini mliamua kutumia jina hili zaidi?
Tuliamua kutumia jina hili ni kwa sababu watu tunaofanya shughuli hizi ni jamii nyingi kutoka Nanyumbu, mkoa wa Mtwara.
Na kwa nini hamkuamua kuwahusisha na watu wengine wa mikoa mingine, labda mikoa ya kaskazini na kwingineko?
Sisi kwa wastani hatukatazi mtu, ila unaweza ukaangalia kwamba wenzetu naye wanachagua kazi za kufanya, na ndio maana kila bado tunahitaji watu, tunahitaji, hatuchagui kabila ule wala jinsia yoyote.
Ndio.
Anayekuja hapa wote tunampokea. Tulikuwa naye watu hapa tunawafundisha, wanaondoka, wakishapata ujuzi wanaondoka.
Ndio.
Kwa vile hatujachagua kabila la kufanya naye kazi.
Sasa mtazamaji angependa kufahamu zaidi kwamba wakati mnatengeneza, tunaona kuna vikapu ambavyo viko tayari hapa, lakini hapa kuna kikapu ambacho ndio kwanza kinaanza. Pengine hatua zipi zinaanza kuanzia mwanzo mpaka tunapata kikapu hiki kilichokamilika?
Hizi kamba zinakuja kama hivi zilivyo, tunachagua kipimo maalum, tunakuaga na vipimo vyetu kama hivi, tunashika, tunakata, tunapima vizuri, tunakata kabisa huku, tunakata kifupi na kirefu. Kipimo hivyo ndivyo hivi hapa, nimeshaviweka hapa chini, nimeshalingana kabisa. Tumeshakata saizi zote mbili. Nakata na saizi hii hapa fupi ambayo ndo tutasuka kapu lilo. Tunaanza hivi, nakuwa sahihi kabisa katika kuangalia hivi vitu, unalinganisha kabisa urefu wa huku na huku unalingana na huu wa huku, ili unapata kapu lilo sahihi. Unasuka hapa, unalinganisha vizuri kabisa bila yani kusiwepo hata kumoja kurefu na kumoja kufupi. Hizi ni kamba ni ngumu, natakiwa uwe makini. Hapa hatutumii sana nguvu nyingi, tunatumia sana akili. Hizi zinakwenda na hesabu hizi. Hivi, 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 hivi. Hapa ndio kimeshakuwa tayari kwa kusukwa.
Sasa nataka nifahamu kitu kimoja kwamba hivi vipimo ulivyopima ni aina zote za vikapu au maanake naona kuna vingine vikubwa, vingine vidogo.
Kuna saizi kubwa na ndogo.
Ndio. Aha. Kwa hivyo
Kuna kama hicho hapo, hicho ni kikubwa, hivi ndio hivi.
vidogo kwa ajili ya kina mama sokoni.
Saizi ya kati, sio vidogo sana. Maana kuna vidogo afu kuna vidogo vikubwa kama, yani hivi vina vidogo vyake. Sasa hii hapa ndio saizi hapa.
Baada ya hatua hii, hatua inayofuata sasa ni ipi?
Sasa ukishamaliza hapa ndio sasa unachukua kamba, nazo zinakuwa ndefu, lakini unakata kwenye mazingira haya kama hivi.
Ndio.
Unachukua hizi na kamba na nyeupe, unazichukua hapa, unasuka sasa, unaanzia na nyeupe.
Hii kusuka kwa kuanzia nyeupe ni kwa ajili ya urembo au ni lazima iwe?
Hii ni urembo.
Aha.
Hizi nyeupe ni ndio urembo wetu. Naweka nyeusi kati kama hivyo, kama hivyo. Naweka nyeupe tena.
Na fundi, hapa naona kuna aina mbili za malighafi. Kuna hii ambayo kama mzito, alafu kuna hii ambayo ndio msema kamba nayo ni
Ngumu ya urembo. Hii hapa, hizi hapa nyeupe ziko kwa ajili ya urembo tu.
Ndio.
Hizi unavyozipata nazo zinakuja ndefu tu. Hizi tunapata kwenye nani nguo kwenye mabalo ya kanga kule mjini.
Aha.
Mara nyingi huwa ndo malighafi yake inapatikana kule. Kwa vile zinakuja kama zilivyo nyeupe.
Ndio.
Na hizi nyeusi huwa tunapata sana kwenye mitumba.
Aha, ndio.
Unaenda pale kwenye mitumba wanatugea. Hata hivi kwenye viwanda unaweza ukapata, lakini ukiwa na bahati unavikuta.
Ndio.
Ndio unakuja navyo una size. Na hivyo navyo vinatumia vipimo vile vile, kwa sababu mzunguko huu huwa tayari umeshajaa kichwani, kwa vile unajua tu kwamba mzunguko huu nikikata hapa mambo yanakuwa vizuri.
Unakadiria.
Ndio unaendelea sasa hapo.
Na pengine kwa siku mnaweza mkasuka vikapu kama hivi vingapi?
Kwa wastani kama umeshaandaa kila kitu na umeshaanzisha kufikia kama hatua hii, unaweza kuanzisha ukasuka kapu 20, 15 kwa siku, kwa mtu ambaye mwenye mwepesi ule wa kusuka kama huyo kijana.
Ndio. Kwa siku moja.
Kuna jamaa yangu yupo pale, fundi naye yupo, wao wana mikono mepesi.
Maana mtu mmoja ana uwezo wa kusuka kiuchache tuseme 15. Na pengine mko kama watu 6 au 7.
15, yani maximum ya chini. Tuko kama watu 8 hapa.
Watu 8. Kwa hivyo kila mmoja akitengeneza vikapu 15 ni mzigo wa maana kabisa.
Tuko watu 8. Mzigo mkubwa. Lakini sasa kwa sababu kila mtu huwa tunafanya kutokana na misingi hatuna, huwa tunawezeshana. Mtu akikosa kamba anapewa hela ya kamba, anaenda kununua, anarudi kwenye mstari.
Aha, ndio. Ndio.
Hivyo akipotea, tukiona mwenzetu naye anapotea, basi tunachangishana. Mwenye uwezo wa kumpa anampa hela ya kwenda kununulia kamba, au tukiwa na malighafi kama hiyo nyingi unampa, na yeye anajiwezesha, anafikia level nzuri.
Sasa upatikanaji wa hii malighafi inaonekana kwamba hakuna kiwanda kinachozalisha, bali nyinyi mnatarajia tu wale waliofungua labda mabalo ya mitumba na kanga ndio mnapata mle. Sasa ikitokea shida ya kupatikana hiyo malighafi, mna mbadala gani wa kwamba shughuli yenu iendelee?
Kukosekana hizi kamba ni nadra sana wa kupatikana upo, kwa sababu si unaona labda mitumba iwe
Uhakika wa kupatikana upo. Ndio.
yaani ifungwe kabisa mitumba au viwanda.
Labda
Kuna na tuna wakati mwingine huwa tunabahatikaga kupata lola, unaona
aha, ambazo ni mpya kabisa, ambazo hazijatumika.
hizo ndo hazijatumika kabisa, lakini huwa zinakujaga sio kama ngumu hivi, huwa nyepesi.
Mara chache.
Lakini ni mara chache, lakini na bei inakuwa juu sana na tofauti na
Tofauti na hii ambapo wao wakifungua hawana kazi nazo zaidi. Inawezekana mkazikuta tu
tukapata bei ya kidogo ambayo inaweza ikalizisha.
au pengine wamezitupa tu.
Kutupa sasa hivi, zamani ndo ilikuwa hivyo.
Aha.
Lakini sasa hivi hakuna anayetupa kwa ile. Kwanza mle kwa Wachina mle kwenye magodauni nayo Waswahili si wapo wengi sana. Wale ndio sasa wakija huku Uswahilini wakikuta hali kama hii, basi kule ukienda basi lazima wakuongezee kidogo, na sisi tunawapa kama kadhaa hivi.
Wanajua maana yake sasa. Na
Kwa kweli sio vibaya sana.
Naam. Fundi, bila shaka tunafahamu kwamba katika kila kazi lazima kuwe na changamoto fulani fulani ambazo zinapatikana. Maana hata ukiwa unafanya kazi ofisini kuna changamoto. Hakuna kazi ambayo ni nyepesi bila shaka. Nyinyi katika shughuli zenu hizi za kila siku, changamoto gani hasa mnakutana nazo na pengine changamoto hizo ungehitaji zitatuliwe kwa njia ipi pia?
Sisi changamoto hapa zipo nyingi, lakini kikubwa soko.
Ndio.
Soko huwa linakuwa la kukatakata kuna kipindi fulani, kwa sababu sisi soko letu wanategemea sana watu wa kusini. Sasa kusini kuna kipindi kama hivi sasa mvua zikishaanza inakuwa soko limepungua. Na kinachochangia sana misingi midogo. Wakati mwingine kweli tunaweza tukapata wateja wanakuja mara mara kwa mara, lakini utakuta hata utokaji wa bidhaa unakuwa mdogo kutokana na msingi. Tunategemea wale waje watuachie hela ndio tufanye hiyo kazi. Lakini tungekuwa tuna uwezo wa kutengeneza wale wakifika wakauchukua tu mzigo, yani ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko hali tuliyokuwa nayo sasa hivi.
Katika mauzo yenu mnauza vipi? Yaani nakusudia mnakuja mtu mnamsubiri mtu mmoja mmoja au kuna watu wanakuja kuchukua mzigo kwa pamoja?
Sisi changamoto yetu ni kwa sababu hatuna mitaji ya kutosha, tofauti na wenzetu jinsi walivyo. Kwa sababu soko letu kama lilivyo linakuja watu mbalimbali wanakuja kuchukua, lakini sasa utakuja kukuta shida tunayoipata, mtu anakuja leo inatakiwa mpaka aache hela badala ya kukuta vitu viko tayari akachukua. Sasa hii kidogo kama serikali kama ingekuwa tu imetupelekea huu ujumbe, naye kidogo angeweza kutuwezesha, kwa sababu mabenki yaliyopo sasa hivi tukienda kukopa mpaka uwe na vitu vya zamana. Ukimleta hapa mtu hawezi kukuelewa, yeye anataka vitu ambavyo vinaendeleza. Sasa sisi tunaleta leo mali, kesho inaisha. Unaona, ndio tatizo lilopo.
Lakini kama tungeweza kupata mdhamini au wadhamini wakatuwezesha, hii biashara mzuri ingetuwezesha hata kupata ajira kwa watu wengine, kwa sababu tunahitaji watu wa kufanya naye kazi, lakini tunashindwa kumchukua mtu kuja kufanya naye kazi kwa sababu malipo hamna, na mtu anatakiwa afanye kazi apate hela.
Fundi, miongoni mwa changamoto ambazo umezizungumza ni pamoja na mitaji, kwamba mitaji ni midogo. Inawezekana mtu akahitaji mzigo mkubwa sana, lakini mtaji wenu ukawa ni mdogo, na mnategemea zaidi wale wale wateja wawapatieni pesa alafu mtengeneze kisha muuze, na mkawa mnalia kwamba kama kuna uwezekano basi mpewe nini mitaji ya kutosha, ili msitegemee hela ya mfukoni kwa mtu kwanza, ili muweze kupata bidhaa nyingi zaidi na muweze kujitosheleza zaidi.
Ndio.
Sasa kisha baadaye ulizungumza kwamba wateja ambao mnawakusudia zaidi au wateja wenu wengi zaidi ni watu ambao wanatokea maeneo yale ya kusini, pengine huko Nanyumbu, Masasi na maeneo mengine ya kusini. Kwa nini wateja wenu wanatokea maeneo hayo na kwa nini wasiwe wateja wa maeneo mengine pia?
Unajua kutokana na uhaba uliopo wa misingi ndio inasababisha kwamba makapu mengi yaelekee kule, kwa sababu wengi wale walivyotoka kwenye makapu ya milala ndio wakaamua, walivyotukuta tunasuka suka hizi naye wakaamua kuungana na hizi, unaona. Lakini sio kwamba huku makapu hayaendi, yanaenda, lakini ule uwezo wa kupeleka huku makapu mtu 200 300 unakuwa mdogo, kwa sababu misingi ile watu waliokuwa wengi ni watu wa kusini na wanakuja kuchukua makapu 200 300, lakini kwa huku mtu unasikia anachukua kapu 150, unaona, kwa vile inakuwa mwenendo wako wa huku unakuwa mdogo. Lakini sisi tunahitaji sana watu wafanye biashara kupeleka huko mikoa yote, tunataka tufanye hivyo.
Ndio. Fundi, tunafahamu kwamba vijana wengi hawajihusishi na vitu kama hivi, au wao wameridhika tu labda kukaa nyumbani na kadhalika, au kujiingiza katika makundi ambayo si mazuri. Wewe ukiwa kama mwenyekiti wa kikundi hiki, unawaasa nini wale vijana ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kujiajiri au kushughulika na shughuli mbalimbali za kijamii?
Asante sana. Mimi nashukuru sana ujio wenu, kwa sababu kwanza wale wanaetaka kuona kipindi hichi tunawaomba waje. Kama kuna mtu ana matatizo ya kazi aje. Sisi tunapokea watu, tunawafundisha, na uzuri wa hii akishajifundisha ana uwezo wa kukaa sehemu yoyote anayoitaka yeye, hata ndani kwake anachukua kamba, anasuka, anapata maisha.
Yeye mwenyewe.
Yaani kama hataki njaa aje. Kama hataki njaa.
Yaani nyinyi mnamaliza mzozo wa la njaa, hakuna njaa hapa.
Sisi ndio tatizo la njaa. Yaani ukija hapa njaa imeisha.
Ndio.
Matatizo madogo madogo ya kukwapua vitu vya watu hapa ndio mwisho.
Yanaisha.
Yanaisha kabisa na yanapotea. Lakini kama mtu anataka aendelee kuchomwa moto, basi ache wafanye. Kama hapa sisi tunao vijana hapa Wandengereko wanachomwa chomwa moto, lakini tunawaambia kila siku njoni mchukue maisha. Haya ni maisha. Yaani kinachosumbua ni vitu vidogo vidogo, lakini akishajua kama hivyo hana shida. Kama sasa huyo kama hilo kapu lake ameshalitengeneza hapo, na maana akija mtu wa haraka haraka anaweza kuuzia hata 10,000. Anaweza kukaba huyo leo?
Akabwe.
Anaweza kukaba?
Hawezi kukaba.
Sasa ameshapata ajira.
Sasa pengine watu wakiona kipindi hiki na wakatamani kuungana na nyinyi hapa, hawataelewa labda mnafanya, yani mnafanya fanyaje mpaka anajiunga hapa. Pengine anaweza kufikiri kuna pesa nyingi ya kujiungia nini na nini kikundi.
Hapa kwa mara nyingi ni makubaliano.
Ndio.
Anapokuja yule kijana, kama atakuja na mdhamini wake, kwa sababu hapa tuna vitu vya watu, mwingine anaweza akachukua simu yake akaweka, lazima tumpate mtu anamdhamini kabisa. Kwa hata kama tukitokea tatizo nani tumfuate. Kuna mtu mwingine anakwenda sehemu kuangalia watu wanaishije.
Ndio.
Unaona? Tukimpata mdhamini atakuja, tutamchagulia fundi, kwa sababu tuna mafundi wengi, hatuwezi kuwa wote tunamfundisha. Tunaweza kumwambia bwana fundi hela ya kiwanda labda tunaweza tukamwambia 100,000 utalipa hela ya kiwanda. Afu fundi atakayekufundisha yeye mtamalizana na huyo fundi.
Mwenyewe.
Kwa vile yule anakuwa kama mtoto wake wa karibu. Akishapata chochote ndo atamwezesha. Kwa sababu hapa siku ya kwanza, siku ya pili unapata maisha we mwenyewe. Kwa sababu kile unachokijifundisha kama hiki kikisha ni cha kwako.
Yaani Aha. Fundi, kwa mfano mimi nakuja hapa leo nataka kujifundisha shughuli hii. Itanichukua muda gani mpaka sasa na mimi niwe fundi hasa nategemewa na ninaweza kuzalisha kifaa kama hiki mwenyewe bila tena msaada wa fundi?
Kwa idea ya mafundi waliopo hapa, yani kichwa chako kigumu siku 5.
Aha, kuweza kuhitimu.
Kichwa chako kigumu sana. Yani hapo tumepata shida na wewe siku 5.
zinazoendelea, na maana unapewa vitu unafanya kazi mwenyewe. Lakini kama kichwa kigumu kabisa ndio unaweza ukachukua siku 7, 8, 9, lakini sisi tuna uhakika kwamba hela yako haiwezi kupotea.
Kwa maana inawezekana kama nikiwa mwepesi ndani ya siku 3 4, mimi nakuwa nafahamu kila kitu.
Tayari umesha nani.
Sasa kwa nini vijana wasiweze kuungana na nyinyi wakati ni muda mchache sana mtu anaweza kuanza kujitegemea na kupata maisha yake?
Unajua mtazamo wa vijana wengine wanaona hizi kazi za kujiajiri ni kama matatizo. Unaona? Anapokuja leo ukamkuta labda ampita hapo mtu wake anamkuta anasuka kapu, anaona yeye kama ndo amekosa kazi kabisa ya kufanya.
Kama anajidhalilisha.
Kama anajidhalilisha. Lakini si tuwakumbushe tu kwamba kazi ya kapu ni kama kazi zingine au kama viwanda vingine, kwa sababu tunatengeneza kitu ambacho mtu anaweza akakaa nayo hata miaka miwili au ikawa zawadi kwa mtu anompelekea. Kwa sababu watu wengine wanakuja hapa wananunua kikapu wanapeleka labda nani Zanzibar, mtu anachukua kama zawadi anampa. Na mtu mwingine anauliza hizi kapu zinapatikana wapi? Na sasa labda kupitia nyie tuwajulishe wale walioona kupata mikapu yetu kwamba tunapatikana Tandika, mtaa wa Mvomero. Tupo masaa 24.
Nikushukuru, lakini pia inawezekana kwa mtazamaji akitaka labda kwa ajili ya mawasiliano yenu hapa nyinyi mnatumia yepi, japo pia tutajaribu kuweka namba za simu kwenye runinga, lakini pia ukizitaja sio mbaya pia. Ndugu, naitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Mwidini Peleo.
Bwana Ismaili Mwidini, wewe katika kikundi hiki ni mwalimu au ni mwanafunzi au ni fundi uliokamilika?
Mimi ni fundi iliyokamilika.
Umechukua muda gani mpaka kuwa fundi uliokamilika?
Wakati najifunza nimejifundisha siku 3 tu.
Baada ya hapo?
Nika mafundi waliokamilika wakawa wananipa kazi mpaka nikawa fundi kamili. Sasa hivi nafanya kazi na mafundi wakubwa kama
Wakati unaanza kufanya shughuli hii, ulikuwa unatoka nyumbani unakuja hapa. Vijana wenzio walikuwa wanakuchukuliaje wakiwa walivyosikia kama unakuja kutengeneza makapu?
vijana wenzangu. Kwanza mimi nilikuwa sio mtembeaji sana. Nikitoka nyumbani nafika hapa. Hapa nikikaa nikijifundisha, kama sikuweza siku ni kama nikipata kazi nafanya kidogo naondoka naenda kwa nyumbani. Sina kwingine kwa kutembea. Kwa hiyo nilikuwa sikai sana na vijana.
Wakati unaendelea kufundishwa na mafundi hapa, bila shaka kulikuwa na changamoto zilikuwa zinaendelea. Kwa mfano, kama ukienda kujifundisha gereji ya magari, kule unapigwa na spana, ili mradi tu katika hali ile ya kukufundisha mara hivi mara hivi. Vipi katika maeneo ya hapa ulivyokuja wakati ukijifundisha, manake ulikuwa bado haujajua, changamoto gani ulikuwa unakumbana nazo hasa kwa wale mafundi au walimu wako?
Changamoto ambayo nilikuwa naipata mimi wakati najifundisha, kunyoosha kamba, unaweza kisu kikateleza, unajikata, unaona, kwa sababu zinakuwa hujui, ndio anakuelekeza bwana fanya hivi, fanya hivi. Ikaenda hivyo mpaka nikawa nimecontrol kazi, nikawa fresh.
Walikuwa wakupigipigi na kamba hizi kweli mafundi hapa?
Hamna, hawezi kukupiga.
Haya, wewe sasa kama kijana ambaye umepata nafasi ya kuzungumza na IBN TV Africa, unamwambia nini kijana yule ambaye kwa namna moja au nyingine yuko nyumbani tu, hana fikra hata ya kuweza kujitafutia mwenyewe ajira yoyote ambayo inaweza ikampatia kipato chake?
Mimi vijana wenzangu kwanza nawashauri kwanza watu waangalie, sio vijana wenzao wanaofanya kazi kama hizi za ujasiriamali, waangalie na wafikirie na wafanye kazi kama hivi kujiingizia vipato, kuepuka na matatizo mengine kama vile wizi, unaona, unakutana na mabalaa, kupigwa kama vile kuchomwa moto, kupelekwa polisi, unaona. Kama mimi nafanya kazi hapa sijawahi kusikia nafanya kazi mafundi hawajawahi kusikia mimi nimekamatwa au nimekaba au matukio yoyote, kwa sababu kukicha nipo hapa nikifanya kazi nyumbani, labda mizunguko mingine ya ziada, basi sina mizigo.
Sasa hivi umesema umeshakuwa fundi kabisa, ina maana hata ukiletewa mwanafunzi una uwezo wa kumfundisha na yeye akawa fundi.
Nina uwezo kumfundisha vizuri tu.
Ndugu, tunaona hapa kuna kapu moja limependeza sana, ni mkono wako huu.
Mkono wangu mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Huu mkono wako mwanzo mwisho. Lakini sasa bado mikono inakuwaje?
Hiko kipo bado, mikono yake sio kama hii.
Aha, sasa unatuwekea mikono sasa.
Ndio nakuwekea mikono.
Haya.
Naweka kama hii. Na hata bebe mahindi na chai.
Aha, hata debe la mahindi unaweka na mikono haikatiki.
Inakaa haikatiki.
Maana tumezoea mikono inakatika.
Hamna. Haiwezi kukatika. Kama hapa ni tayari ugali.
Mikono imekamilika.
Hapo kiko sokoni.
Hapo ugali tayari.
Unaniambia umesema hata debe moja linakaa humu na haiwezi mikono kufumuka hii.
Hapo hakuna tabu.
Basi ikiwa hivi ni vizuri zaidi.
Hapo ugali tayari.
Basi asante sana, mimi naomba nikushukuru kwa kuweza kumuonyesha mtazamaji wangu shughuli hii namna ambavyo umeweza kutengeneza na kukamilisha kikapu hiki.
Tunasema inshallah.
Asante.
Mungu anasaidia.
Haya basi, mimi nikutakie kazi njema na pia nikutakie shughuli hizi zote ambazo unaendelea kuzifanya njema kabisa.
Asante sana inshallah.
Ndugu watazamaji popote mlipo, sisi tupo, kikundi hiki kipo Tandika, mtaa wa Mvomero, opposite na stendi ya Makumbusho. Ukitaka kutupata hapa, tunatoa huduma zote. Tunapokea vijana wa kujifundisha, tunauza makapu ya jumla na rejareja. Tunahitaji vijana waje kwa wingi, waje wajifundishe, kwa sababu hii huduma ni muhimu na inatoa umaskini ndani ya familia. Ukiwa na juhudi zako tu zitakazo kufanya wewe uachane na mambo mengine madogo madogo. Kwa vile tunahitaji watu wote waje, atakayeona hiyo huduma yetu jinsi inavyoenda basi atupigie kwenye hizo namba zifuatazo: 0716 21 63 69. Ukitaka Airtel 0784 590 441. Tunawakaribisha wote, hatuchagui jinsia sisi, tupo popote pale. Ukiwa mwanamke, mtu mzima, hata wazee waje wajifundishe. Hii ni fani bwana, fani haina mzee wala haina mtoto. Karibuni sana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, ambapo leo tumetembelea katika kikundi hiki kinachofahamika kama Kikuna, yani kikundi cha kusaidiana cha watu wa Nanyumbu ambacho kiko eneo hili la Tandika, mtaa wa Chihota. Lakini pia tumezungumza na baadhi ya wadau wa eneo hili na hapa tuko na wanakikuna kama ambavyo mtazamaji unawaona. Hawa wote ni wanakikuna, ni watu ambao wanahusika katika kikundi hiki na vijana ndio hasa wanaounda umoja huu wa eneo hili. Hapa nitakuwa na ndugu ambaye atajitambulisha jina lake naye atatuambia katika kikundi hiki cha Kikuna yeye ni kama nani. Habari yako kaka?
Habari yangu nzuri bwana.
Habari ya kazi?
Kazi iko inaenda vizuri, sijui wewe.
Mimi nashukuru, pole na kazi.
Nashukuru na jibu wangu.
Asante. Leo IBN TV Africa imeweza kuwatembeleeni katika ofisi yenu hii, na kikundi hiki tumeambiwa kinafahamika kwa jina la Kikuna, yaani kikundi cha kusaidiana cha watu wa Nanyumbu, bila shaka maeneo ya kusini haya.
Sawa. Ndio.
Naam, wewe katika kikundi hiki ni kama nani, unashughulika na nini hasa?
Mimi kwenye kikundi hichi ni moja ya mafundi wakuu. Sawa?
Ndio.
Nashukuru sana kwa sababu hata mwenyewe kikundi hichi kinaitwa Kikuna. Hao ndio wamenipokea. Mimi wana Kikuna.
Wana Kikuna.
Mimi sio wa hapa Dar es Salaam wa kusini, mimi mtu wa Morogoro. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikaja kuomba maombi hapa, wakanipokea kwa mikono miwili, nikashirikiana nao mpaka leo nafanya maisha yangu kwa kupitia kazi hii.
Aha. Ndio.
Umeona, naendesha familia yangu na mambo mengine yote ya kifamilia kwa sababu ya shughuli hii.
Ndio. Nyinyi mnatengeneza vikapu vinavyotokana na matilio au malighafi ya plastiki kama ambavyo mwenyekiti ametuelezea. Na hapa mkononi naona umebeba kitu kimojawapo. Unaweza kumfahamisha mtazamaji kwamba kitu gani hicho?
Ndio. Ndugu mtazamaji, hii unayoiona hapa inaitwa rora. Ni kamba ambayo ipo special ambayo haijatumika. Malighafi hii tunaitumia inatoka dukani. Kuna aina mbili za malighafi ambayo tunatumia kwenye bidhaa zetu kama hizi. Hii ambayo haijatumika tunaipata dukani kwa bei expensive kidogo. Sawa. Lakini hizi zinazokuwa zimeshakuwa zimetumika zinakuwa very cheap kidogo kwa sababu zimeshatumika. Ina maana hiyo yenyewe ni ngumu, lakini ukiona hapa ni laini. Na ndo kapo yake unaweza kuikunja hivi vizuri afu ikarudi kwenye hali yake kama kawaida. Na hii hapa ambayo ni ngumu, hauwezi kufanyaje? Kuikunja, lakini matumizi yake yote ni matumizi mamoja. Unaona rangi jinsi ilivyopendeza hapa. Umeona? Unaona hii jinsi Ilivyokaa hapo.
Ndio.
Sawa? Malighafi hizi tunazinunua kwa sababu ya kazi hii. Ina maana hii hauwezi kusuka kapo hii kama ilivyokuwa hapa, ni ngumu. Hii inasuka kapo laini peke yake. Na kamba ngumu inasuka kapo ngumu kama kapo ngumu. Sawa? Changamoto zipo lakini sio nyingi sana kivile. Labda nizungumzie kama changamoto mbili kubwa.
Ndio.
Changamoto ya kwanza ni masoko. Masoko kwa sababu biashara yetu hii ipo kwenye, nasema kama ya msimu. Sawa? Ikishaanza kipindi cha mvua kidogo wana kikundi tunapata shida. Kwanza kwenye kutafuta material, pili kwenye kusupply hizi biashara yenyewe inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini mvua inapokata tunakuwa tunakaa vizuri na tunaishi vizuri na biashara zetu. Hiyo ni changamoto kubwa ya kwanza. Ila changamoto kubwa ya pili ambayo inatusumbua au inatatiza sana ni mitaji. Sawa? Wawekezaji. Ina maana kama kuna uwekezaji mkubwa kwenye shughuli yetu hii, unaweza ukaishi maisha ambayo unaweza kusemaje, kwamba au utatamani kufanya kazi nyingine zaidi ya hii.
Kwa si haba.
Sawa eh? Kwa sababu kikapu kama hichi kimoja kina gharama shilingi 6,000. Unaweza kuuza kwa hapa bei ya jumla shilingi 6,000. Ina maana mteja akija hapa nikimuuzia kwa bei ya kawaida ni shilingi 10,000. Sawa eh? Ina maana nikiona vikapu kama hivi 10 nishatengeneza 100,000, ambapo hivi vikapu nina uwezo wa kutengeneza kwa siku 8. Sawa eh? Ina maana kama mtaji unakuwa mkubwa, nikitengeneza vikapu 8 kila siku, nina uwezo wa kuingiza shilingi 80,000. Lakini kutokana na mtaji mdogo ndio maana utaona viko vichache. Sawa eh? Lakini mitaji pamoja na msimu wa biashara ndio tunatatiza zaidi katika biashara zetu.
Aha, umezungumza kuhusiana na msimu kwamba wakati wa mvua hii biashara inakuwa na inasuasua kidogo.
Ndio.
Unadhani ni kwa nini wakati wa mvua biashara inasuasua?
Sawa. Wakati wa mvua hii biashara sasa kutokana na wafanya biashara wengi wakati za mvua huwa wanahamia upande wa kilimo. Sawa eh?
Ndio.
Ina maana wanapomaliza kilimo ndipo wanaporudi tena. Ina maana kilimo kikiisha na mvua zimefanyaje? Zimeisha. Ina maana sasa hivi tupo mwezi wa 4 ambao ni ndio mwezi unatarajiwa kuwa na nini? Na mvua, ambao tunaweza tukawa kidogo na changamoto ya hizi biashara zetu. Lakini kuanzia mwezi wa 5 kwenda mpaka mwezi wa 12, sawa eh? Ni miezi ambao mafundi au wafanyabiashara tunaoshughulika na shughuli hizi hapa huwa tunaishi vizuri.
Mwezi wa neema.
Mwezi sasa hivi tuite miezi ya neema hivyo hivyo.
Miezi ya neema hiyo. Ndio.
Kwa sababu hapo mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 12 ni miezi mingi, kuna miezi 7 katikati. Ina maana miezi 7 nimeshafanya kitu cha maendeleo kikubwa, umeona eh? Kama kupata yani kuzidi hapo nishafanyaje? Nimeshapata. Lakini inapokuja mvua changamoto ndio hiyo.
Asante. Umepata nafasi ya kuzungumza na IBN TV Africa na wako vijana ambao wanakufuatilia wewe sasa hivi.
Sawa.
Unamwambia nini yule kijana ambaye anakufuatilia hivi sasa?
Sasa mimi labda niseme kitu kimoja. Vijana wengi sasa hivi wameboteka sana. Sawa eh? Hii kazi yetu mimi kama mimi kijana, mimi nafanya kazi kwanza sitamani kwenda kufanya kazi nyingine kwa sababu unaona inanitosha sana, nikizi mahitaji yangu. Umeona eh? Lakini vijana waliokuwa mitaani wanaoniangalia sasa hivi, wanaoniangalia, nawaomba waje wajifunze kazi hii kwa sababu haina uzito, haina uzito mkubwa, ni siku 3 4 mpaka siku 7. Ukiwa kichwa chako kizuri unaweza kuwa na siku 2 tu ukafanyaje? Ukawa ume complete hii kazi. Lakini kinachowachanganya vijana wenzangu waliokuwa mitaani ni uvivu wa kufanyaje? Wa kujituma. Lakini mimi kama mimi ni kijana, nimetokea Morogoro, niko Dar es Salaam, naendesha maisha yangu kutumia na familia, familia yangu inakula kutumia shughuli yangu, sawa? Na kweli kuna changamoto za vijana huko mtaani. Ah, rafiki yangu wewe wangu ndisamu kama wewe bado unashika shika makapu yale inakuaje rafiki yangu? Naambia ehe, mambo ya wazee.
Mambo ya wazee yale bwana.
Sasa mimi wewe sema, ukisema mimi yangu anakwenda. Sawa? Mimi bora nije kukaa nisuke hivi viwili kwa siku. Najua nitapata shilingi 10,000, shilingi 15,000. Kuliko kukaa na wewe kijiweni au mtaani niambulie kufanyaje? Kwa kupiga piga domo, kwa sababu nikikaa kijiweni kuna vitu vinaweza vikafanyaje vikani affect, kwa sababu makundi yanasumbua. Unaweza kukaa kwenye makundi ukaja ukaingia kwenye makundi mabaya ukaja kwa mwizi, umeona, kwa mvuta bange, mvuta unga.
Ndio.
Tunaona watu wengi tu wanaharibika mitaani. Lakini ukijiajiri hapa hauna ule muda wa kwenda kufanyaje? Kwa sababu sasa hivi muda umefika kwenda kufanyaje? Kwenda kuvuta bange, au una muda ule kwenda kufanyaje? Kupiga madawa ya kulevya. Lakini ukiwa kwenye shughuli kama hii muda wote unakuwa ni busy, kama unavyoona mafundi, fundi yuko zake busy. Umeona? Ina maana hapo hana muda. Simu yake iko mfukoni. Ikipigwa unaweza sana anaisikia tu akiangalia mtu gani, huyu ana umuhimu sana, anafinya, yeye anaendelea na kazi zake.
Hana habari naye.
Umeona?
Basi mimi nikushukuru sana na pia nikutakie kama ambavyo umezungumza kwamba unaendesha maisha kwa shughuli hii.
Sawa.
Nikutakie pia maisha mema.
Nashukuru.
Ehe, na pia kama ambavyo umetoa wito kwa vijana wenzio kwamba waje wajifunze na wao warekebishe maisha yao.
Sasa.
Nakushukuru sana kwa hilo.
Asante na kazi njema bwana.
Asante sana. Asante sana.
Haya.
Naam.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tuko katika kikundi hiki cha Kikuna. Tumetoka kuzungumza na ndugu huyu ambaye amemaliza hivi punde, lakini nina ndugu mwingine hapa pia atajitambulisha jina lake na atatueleza yeye katika kikundi hiki cha Kikuna ni kama nani, pia anashughulika na vitu gani hasa. Habari yako ndugu?
Salama, hali vipi mheshimiwa?
Salama kabisa. Wewe unafahamika kama kwa jina gani, lakini katika kikundi hiki cha Kikuna unashughulika na nini?
Mimi naitwa Hamisi Abduli, mnashughulika na shughuli na ususi wa vikapu. Hii kazi nafikiri ni ya muda mrefu kwangu. Mpaka kufikia hapa nilipo, kuna watu kadha kadha ambao nimewapokea katika kazi hii. Na bado naendelea kufanya hii shughuli ni kwa muda mrefu, na maslahi ya hii kazi naiona ni kwamba kinachobidi mimi kwanza niongeze juhudi ya kuendelea kujituma kutokana na utendaji wangu. Unaona? Kwa hiyo hapa kwanza nashukuru kwanza kufikia leo kututembelea hapa. Kuna mambo mbalimbali ambayo mimi yananisibu katika shughuli yangu ninaifanya. Inawezekana kwamba tayari nikishakuelekeza wewe itakuwa ni sababu ya wewe kutoka hapa kwenda kule na kujua kama wale watu wanajituma wanafanya kazi kwa uzuri, ile isipokuwa kuna sehemu fulani ambazo wamekwama. Jinsi gani utasaidiwa bila kutumika vyombo vya habari, sisi hatuwezi kufahamika kwa sababu shughuli zetu ukiangalia kwamba ziko mtaani. Inatakiwa mpaka mtu alotoka makumbusho aje hapa ndo atuone sisi. Na mwingine akishatuona sisi hapa anajua tu kwamba hawa achana nao tu. Lakini wewe umehamasika kutoka huko mbali ukasema nawafuata pale, niwasaidie kusambaza taarifa kama kuna watu wako pale wana nia mzuri kimaisha na kuwasaidia ndugu mbalimbali kimawazo. Kwa hiyo umetutembelea hapa, mimi nashukuru sana hilo kwanza.
Asante sana, na mimi nashukuru kwa kuweza kunishukuru pia. Umesema kwamba katika shughuli hii uko muda mrefu. Unaweza kumfahamisha mtazamaji kwamba uko kwa muda gani? Yani muda mrefu vipi? Yani muda upi?
Na muda mrefu hususan miaka 12 au 13 toka nilipoingia hapa katika hii shughuli. Nafikiri inasema kwamba mafanikio madogo kwangu yanapatikana. Hajafikia kwenye makubwa kutokana na mimi mwenyewe nafsi yangu kujikita na kuzidi kujiwezesha, kujiongezea msingi katika msingi nilionayo haiwezekani. Tunachohitaji kikubwa zaidi sana, watokee watazamaji wajue jinsi gani watatuwezesha sisi, na sisi tuko tayari kukaa chini na kupigana na maisha haya tofauti na yale maisha yale kukimbizana kimbizana mitaani hatutoweza. Sisi hii ndio shughuli yetu ambayo tumeichagua tuifanye, itatuendeshea maisha yetu. Na mtu mwingine atakaponiona mimi maisha yangu yalivyokuwa yameanza mpaka pale nilipofikia, akaona kwamba huyu bwana anapata mwanga kimaisha, atapata hamasa kubwa ya kuja kwangu mimi kujua nilianza vipi, kisha nitamuelekeza, kaa chini kwanza, fanya kazi. Kuna watu wanatutazama sisi, watakapotutazama watajua mimi nilikuwa vipi na sasa hivi niko wapi, na wewe umekuja juzi ulikuwa vipi na umeshafikia stage gani. Kwa hiyo cha msingi ninachowashauri kwamba tuendelee kujituma kwa kazi mbalimbali ambazo zinafanana na hii kazi. Na maana ufanye kazi ambaye haiwezi kumbuguzi mtu na kumhatarishia mtu maisha yake, hususan ukabaji nini vitu kama vile. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi tukiamini kama hii ni kazi yetu. Tunachohitaji ni uwezeshaji. Tukiwezeshwa tunaweza.
Ni kweli kabisa. Na kwa siku una uwezo wa kutengeneza vikapu vingapi?
Mimi kwa sababu tayari nishakuwa mzoefu, naweza kutengeneza takriban yani kapu kama 12 au 13 kwa siku moja.
Ni kiwango kizuri sana hicho. Tukizungumzia upande wa soko, kwa sababu tumezungumza na baadhi ya wanakikuna hapa, inaonekana kwamba kilio chenu kikubwa kinaenda zaidi upande wa masoko, lakini pia na upande wa mitaji. Tukiacha na upande wa masoko na mitaji, ni changamoto gani zingine ambazo nyinyi mnakumbana nazo katika kikundi hiki?
Okay. Nikizungumzia swala la masoko, soko si mbaya sana. Soko si mbaya sana nikizungumza vipi? Kwamba biashara yoyote huwezi kupata pesa nyingi bila kuwa na mtaji mkubwa. Hii kazi tunaifanya sisi inaendana na mitaji yetu midogo. Kwa hiyo sehemu ya kupata faida labda kwa mwezi umeingiza 300,000 faida, tofauti na mtaji, inakuja kupatikana shilingi 20,000 faida kutokana na msingi mdogo. Na ndio maana utakuta kwamba mtu ambaye ana mtaji wa milioni 10 anaweza kupata faida yake shilingi 10 10, lakini mkusanyiko wa faida unamfanya kwamba yeye aonekana ana pesa nyingi kutokana na nini? Msingi wake mkubwa. Sisi tungewezeshwa, tungeweza kujiendesha na tungetengeneza mambo mengine ambayo mtu angekuja akashangaa kwamba hizi malighafi taka ambazo zinaokotwa viwandani na nini, nimefikia hatua mpaka jamaa na nyumba na gari ya kutembea na nini, lakini kwa sababu hatuwezi kujimudu wenyewe, inatakiwa sisi tupate uwezeshaji ambaye sisi watatuwezesha kufanya vitu vizuri.
Mimi nakushukuru sana, na nadhani hiki kilio ambacho wanakikuna mnalia, bila shaka wako watu ambao watakuwa wanaendelea kufuatilia kipindi hiki na kwa namna moja au nyingine watahamasika nacho na kuathirika. Pengine kunaweza kutokea lolote katika kikundi hiki cha wanakikuna. Pengine kesho na kesho kutwa unaweza ukatumwagia maji barabarani huko.
Sawa sawa. Hata siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu mimi nafahamu nimetoka wapi. Hapa sasa hivi kuna watu wanapita na magari yao thamani hapa.
Wananimwagia maji, niko nje pale. Na kuna watu wenye wanapita na magari yao ya zamani, wanafunga breki, wanatembea taratibu, wanajua kabisa kama haya ni maisha tu. Kwa hiyo mimi najenga picha kuangalia kwamba ustaarabu sio kwa sababu ya pesa. Unaweza kuwa huna pesa ukawa mstaarabu, unaweza ukawa na pesa na usiwe mstaarabu. Kwa hiyo cha msingi yani ni akili ya mtu tu, bila kujua kama mtu aliyo juu lazima atafika chini. Chini ni ardhi ardhi tu. Hata kama uko juu unaruka kwenye pipa, kuna siku pipa itatua chini. Kwa hiyo mimi ndo nachoangalia hicho. Siwezi kuwa eti kumnyanyasa mtu alikuwa chini eti kwa sababu kitu kama hicho hamna. Mimi naomba Mwenyezi Mungu kwamba atuwezeshe na nyie wawezeshe ili sisi tufikie hatua katika hatua mzuri.
Asante sana. Kwa hivyo tutegemee lifti muda wote kupata kwenda mjini.
Sana sana sana.
Sasa tukiwa tuna kabla sijaagana na wewe, unadhani unamwambia nini kijana yule ambaye yuko nyumbani kwa namna nyingine amekata tamaa na maisha?
Sawa sawa.
Unamwambia nini wewe?
Ninachokizungumza mimi ni kwamba watu wanachukulia kazi za mikono ni kazi ambazo huwezi kupata ujanja na huwezi kujiongeza kiakili na nini, kwa sababu mkutwa mzima unakuwa unashinda umekaa hapa. Hususan kama mimi nashinda niko ndani hapa. Kinachopita nje sikioni, sioni gari mzuri, kiendege nasikia tunapiga kelele, wanawake wazuri sioni. Sasa niko hapa, akili yangu inachoniambia kwamba hichi nitakachokifanya ndio kitakachonitoa mimi nikaenda kufanya biashara hata Kariakoo, ninachokifanya nitakwenda hata Nairobi kutokana na hapa ndani. Kwa hiyo unapoanza kuhangaika kutafuta, kubali hata ukiwa uko shimoni, utahangaika, baadaye utatoka nje. Unavyosema kutoka, kutoka sio vipi? Kutoka ndani kwenda nje, aidha ndani ya nchi kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tusikate tamaa eti kwamba hii kazi ya kizee, kazi ya kipuuzi. Saa nyingine mimi natoka kule veterinary nina roba ya makamba mataka, naonekana kama chizi naokota chupa, sawa. Najua kuokota chupa ni ajira vile vile. Lakini inategemea na akili yako iko vipi. Natoka na roba na kuja nalo hapa. Mtu ana huyu vipi bwana? Nikishafika hapa basi jioni natoka na 50,000 yangu 30 basi. Maisha yanaenda. Ninachokusudia ukifanya kile kitafikia malengo tu. Lakini tusikate tamaa. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Huwezi kuja moja kwa moja juu bila kuanza na chini.
Asante sana, mimi nikutakie kazi njema, lakini pia nikutakie maisha mema.
Asante sana, asante sana.
Asante. Mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na hapa tunahitimisha kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, ambapo leo tulitembelea eneo hili la Tandika na tukakutana na vijana hawa ambao wanaunda umoja huu wa kutengeneza vikapu vinavyotokana na malighafi ya plastiki, kama ambavyo mwenyewe mtazamaji umeweza kushuhudia shughuli hizi wanavyoendelea nazo mwanzo hadi mwisho. Basi ukilikuwa nami Mujahid Rashidi katika kipindi hiki, bila kumsahau mpiga picha wangu alikuwa ni Steven Igaisa Po kutokea eneo hili la Tandika. Kwa niaba yao wanakikuna na kuaga kwa heri na asante.